Leo nimekuletea listi ya mastaa watano ambao wameanza kupata umaarufu wakiwa na umri mdogo kabisa. Inawezekana ukawa unafahamu lakini kumbukumbu imekupotea, au kumbukumbu haijakupotea lakini kwa haraka unaweza usiwakumbuke. Hata wewe kuulizwa hapo, hebu nitajie watu watano ambao wamepata umaarufu wakiwa na umri mdogo, utaweza ukaanza kujifikiria kidogo. Usiwaze, mimi nipo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukukumbusha. So unajua hichi ndo kiwanda cha burudani. Okay, hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa. Nafasi ya tano tupo na Abdul ambao wengi wanamfahamu kama Dogo Janja. Dogo Janja tumemfahamu kupitia kwa Madii Ali au Rais wa Manzese. Rais wa Manzese alikiibua kipaji hichi kutoka Arusha, mtaa wa Ngarenaro. Huu ndo mtaa aliyotokea Dogo Janja. Dogo Janja alimwambia Madii, bana, mimi nina kipaji, naomba unisaidie, naomba utimize ndoto zangu. Madii akaona okay, fresh, kama una kipaji basi nitakusaidia. Madii akamchukua Dogo Janja na kutuletea huku mjini. Hatimaye Tanzania nzima ikamfahamu kupitia nyimbo zake. Na mwisho wa siku, mtu kwa sababu amejaliwa kipaji, amejaliwa talanta, basi talanta yake ikawa sababu ya sisi kumfahamu ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyo ndio Dogo Janja. Nafasi ya nne yuko Othman Njaidi au wengi wanamfahamu kama Patrick Kanumba. Tumeanza kumfahamu kupitia kwa Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa mtunzi na mzalishaji na mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Pia alifanikiwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tulimuona akicheza kama filamu ya Datu Lagos. Pia alicheza filamu na Ramsey Nouah kutoka nchini Nigeria. Bana Kanumba aliibua kipaji cha Othman Njaidi au wengi walimfahamu kama Patrick wa Kanumba. Lakini Patrick wa Kanumba hakuwa peke yake, aliibuliwa pia na Hanifa ambao wengi wanamfahamu kama Jennifer Kanumba. Hivi vipaji viliibuliwa vote kwa pamoja na baadhi ya filamu walizoshirikishwa walifanya vizuri sana. Kupitia filamu hizi, hapo ndo tukaanza kumfahamu huyu ndiye Patrick wa Kanumba na huyu ndio Jennifer wa Kanumba ambao kwa majina yao kamili anaitwa Othman Njaidi, huyu mwingine anaitwa Hanifa. Hapo nimekutajia mastaa watatu. Star wa nne bana yuko Elizabeth Michael ambao wengi wanamfahamu kama Lulu. Lulu ameanza kucheza michezo ya kwenye ITV muda mrefu sana akiwa na umri mdogo. Kupitia ITV wengi wakaanza kuona hichi ni kipaji tulichobarikiwa nchini Tanzania, lakini umaarufu wake uliongezeka zaidi alipocheza filamu ya Inspector J Plus au filamu ilikuwa inaitwa Misukosuko. Hii ilisimamiwa na Jimmy Mponda kuanzia story, producing na kila kitu kabisa. Hii filamu ilikuwa maarufu sana miaka kenda kidogo huko nyuma, ambayo ilichezwa na Jimmy Mponda na Sebastian Mwanangulo, ambaye mwingine alitumia jina la J Plus na mwingine akatumia jina la Seba. Lulu alicheza kama nani kwenye filamu hii? Lulu alicheza kama Catherine ambaye alikuwa ni mtoto wa Inspector J Plus kwenye familia pekee ya Inspector J Plus. Nikukumbushe kidogo, kupitia filamu hii wengi walimfahamu Lulu na kumwonea huruma kwa sababu alisababishiwa mauaji au aliuliwa kwa kupewa sumu na mama yake, ambaye mama yake pia alijichoma kisu kwa kuingiliwa bila ridhaa yake, kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake na aliyecheza kama adui kuu kwenye filamu ile ya Misukosuko. Hapa namzungumzia Sebastian Mwanangulo au Seba. Huyo ni Lulu ambaye ameshika nafasi ya nne. Nimekurudisha nyuma kidogo, nafikiri utakuwa kuna picha sasa imekujia. Nafasi ya tano yupo nani? Nafasi ya tano yupo Aslay Isihaka ambaye tulimfahamu kupitia nyimbo ya Naenda Kusema kwa Mama ambayo ilifanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Aslay Isihaka alikuwa chini ya Mkubwa Fella na huyu ndo firstborn wa Yamoto Band. Tunakumbuka kulikuwa kuna kundi la Yamoto Band miaka kadhaa hapo nyuma ambalo liliundwa na Aslay Isihaka, alikuwepo Enoch Bella, alikuwepo Beka Flavour, Mwalomboso. Hawa ndio watu ambao walikuwa kwenye kundi la Yamoto Band, lakini firstborn alikuwa ni Aslay Isihaka, na hichi ni kipaji ambacho tumekiona kuanzia kinazaliwa, kuanzia kinaanzishwa na Mkubwa Fella. So unajua Mkubwa Fella bana ndio mwanzilishi wa vipaji na mvumbuazi wa vipaji kwa mazingira yake aliyokuwepo ya kule Temeke. Basi bwana, kuanzia hapo tukamfahamu Aslay mpaka leo Aslay bado anafanya vizuri, na list yote niliyokutajia hakuna aliyepotea kwenye game hata mmoja. Sifa ya kuwa na kipaji halisia ni kwamba unaweza kudumu kwa muda mrefu. Wanasema kuwa na kipaji au kushika namba moja ni kazi sana, lakini kukomaa au kustay kwenye hiyo namba moja ni kazi nyingine. Hawa ndio mastaa ambao wamepata umaarufu wakiwa na umri mdogo kabisa. Inawezekana wakawa kuna wengine hatujawataja hapa, lakini kwa leo turidhike na hawa watano ambao nimekuandalia. Gusa hiyo kengele alafu bonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Imeandaliwa na mimi Mwalimu Masingisa na kusimuliwa pia na mimi Mwalimu Masingisa. Unaweza kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii kama Mwalimu Masingisa. Thank you for listening me.